Umeiona hiyo clip? Hiyo clip inamwonyesha yule kiongozi aliyekuwa anahamasisha wa South Africa wafukuze wageni. Sasa kabla sijaendelea kukuambia ni nini alichokuwa anaongea hapo, wewe bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu. Sasa twende kwenye hiyo clip. Hiyo clip inamwonyesha huyo kiongozi wa South Africa aliyekuwa anahamasisha watu waingie barabarani na kuwafukuza wageni. Sasa katika mahojiano ya hapa na pale kuna klipu alikuwa akifanya mahojiano akaonyeshwa hii klipu, si wewe ulikuwa unaonekana unampiga mgeni? Uweze amini huyo kiongozi aliruka na kusema AI sio yeye. Unajua hii clip nimekuletea kwa maana moja, kuna watu wanafanya matukio afu baadaye wanasingizia ni AI. Sawa, AI ipo, ila ukiona mpaka watu wanakufesi na kuanza kukuonyesha kwamba huyu ni wewe, watu siku hizi AI wanazijua. Unajua movement za binadamu kwenye uhalisia na movement za AI huwa zinajulikana tu kwa watu ambao wanaijua AI na wako kwenye mitandao kila siku. Sasa huyo jamaa tukio inaonekana kama alilifanya. Unajua sasa hivi South Africa watu wamekuwa wakijiamlia mambo na huyo huyo ndo alikuwa anawahimiza wenzenu kama kiongozi. Sasa watu ameenda kwenye interview, watu wakamwambia bana, unaonekana wewe ulikuwa ukimpiga mhamiaji ukimfukuza na ukawa unampiga, akaluka akasingizia kwamba sio yeye bali ni AI. Hebu twende kwenye comment hapo kwa wale ambao wamefuatilia mitikasi ya South Africa kuwafukuza wageni kurudi kwao, huyu mtu nadhani watakuwa wanamjua. Hebu nenda kwenye comment kwa hiyo clip ambayo ameonyeshwa na yeye kuiluka unahisi ni yeye au sio yeye? Ni kweli ni AI? Hebu nenda kwenye comment hapo, shusha comment zako, tutaziona. Tukio namba 2. Umeiona hiyo clip hiyo? I say. Hiyo clip kwanza, mara kwanza mimi nilipoiona nilibaki na shangaa. Unaiona hapo hiyo? Huyo ni kuku kaisha chinjwa, anaandaliwa kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Sasa unaona anachochomwa hapo. Hicho ndio kiliniacha mdomo wazi. Yaani leo hii unaenda kununua kuku unakuta kanona. Tena kuna wale watu wanapenda kuchagua kuku mnene mnene yule. Angalia anachochomwa hapo. Bana, hao ni kuku hapo wanatayarishwa kwa ajili ya kwenda sokoni, kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Wengine wanaenda kuuzwa kwenye migahawa huko, kwenye mahoteli. Sasa hii clip nimekutana nayo, huyo jamaa akiandaa au kuku kwa ajili ya kwenda kuuza, au kuku unaona hapo wanachomwa dawa ili waongezeke nyama. Binadamu kwa sasa hivi tunakula vitu vingi sana. Yaani vitu vingi sana. Sasa we assume hiyo dawa mtu kaivumbua anachoma kuku, kuku wanakuwa wakubwa, yani wananenepa, wanakuwa wanene. Sasa ile wale kuku wanapokuwa wanene, wewe unanunua, unaenda kupika, unakula. I say, binadamu kwa sasa hivi tunakula vitu vingi sana na tena havikuepeki. Hivi mtu anayeishi kijijini na anayeishi mjini, ndio maana hata kwenye ufanyaji wetu wa kazi tunakuwa tunatofautiana. Kwa mfano nikupe, vijana wengi wakati mwingine wanakuwa hawana nguvu za kiume, lakini unakuta kazaliwa kijana yuko vizuri kabisa, yuko strong, lakini unakuta ana nguvu za kiume. Unabaki unajiuliza ni nini kwa sababu mbona janga hili la nguvu za kiume limekuwa ni kubwa sana? Kumbe hata vyakula tunavyokula vinakuwa vimewekwa vitu vingi sana. Lakini ukilikuta li mtu la kijijini babu, li mtu wa kijijini unakuta liko vizuri. Kwa sababu yule mtu wa kijijini anakula vitu asilia. Lakini huku mjini tena na wengine kuonyesha ufahari, wanaenda kununua vile vyakula vya kwenye makopo vimeshapikwa tayari supermarket. Anajiona yeye kila kitu tayari, yani kila kitu ananunua supermarket, chakula na cha kwenye makopo. Sasa angalia hicho kitu unachokutana nacho hapo. Kiukweli chakula kizuri yani chakula kizuri tu, ndio maana kuna watu wengine hawapendi kupikiwa chakula. Wengine hawapendi hata kula mgahawani. Mwingine yuko lazi kuku achinjwe anamuona, sio analetewa nyama ya kuku tu. Waletewa nyama ya kuku kumbe imepita sehemu kama hizo. Hebu tazama tukio kama hili, kiukweli tulipofikia. Kuku kama kuku, tunajua kuku ni mtamu kuliko bata. Lakini sasa kuku kama imefikia hatua ya kumtengeneza hivi kwa mimi Binafsi nikimkuta kuku kapikwa sehemu nakuwa na mashaka, hasa kwenye migahawa hizi. Unakuta mgahawa umepika kuku, unakuta upaja wa kuku au nyama ya kuku na bei ni vitu vili tofauti. Yaani kuku ni mkubwa, bei ndogo hapo. Lakini hapo sasa tukiwa tunakula ndo I say yule mama anapikaga chakula na atuziaga fresh sana. Kumbe ujui mambo yameanzia wapi. Mambo yanaanzia huku kama unavyoona kwenye hiyo clip. Sasa hebu twende kwenye comment. Wewe hiyo clip umeichukuliaje? Na nikukumbusha tu yani ukitaka kujua kwamba dunia sasa hivi, zamani kulitokeaga ule mchele wa kitenesi. Yani unakuta mtu anachukua mchele ule, wali unapikwa, akiubumba hivi, akiudundisha hivi unakuwa kama kitenesi. Sijui uliishia wapi. Wachina hao walitutengenezea mchele wa plastiki na watu waliula, japo huku kwetu serikali iliingilia hilo swala na ukuruhusiwa, lakini watu walikula mchele wa plastiki. Sasa ndo kitu kama hicho hapo, unamwona kuku kaandaliwa vizuri, kuku amenona kweli, lakini wembamba. Jamaa kaona ili nipige pesa lazima nitafute namna ya hawa kuku kuonekana wanene. Yaani ile kunenepesha ng'ombe siku ya mnada. Watu wanasemaga eti ng'ombe anenepi siku ya mnada. Angalia sasa hapo ndo ng'ombe ananenepeshwa hapo. Hebu twende kwenye klipu namba 3. Tukio namba 3. Nilijua tu, unaiona hiyo clip hapo? Hao ni wa South Africa. Nilijua tu hii hali itafikia. Hao bana ni wa South Africa, baadhi ya wafanyakazi huko South Africa wakiandamana wakidai kwamba wale raia wa kigeni warudishwe tena South Africa. Unajua wanakwambia mnapokuwa mnafanya vitu mnatumia akili. Wa South Africa waliteleza kweli kuwafukuza raia. Au raia wanaowafukuza, kuna raia ambao wamezaa na wa South Africa, kuna raia ambao wameajiriwa na wa South Africa. Sasa hao unaona baadhi ya watu hao ni watu wenye biashara zao. Wanawataka wale raia wa kigeni ndio walikuwa wanachapa kazi warudi kwa sababu wao kama tunavyojua ni wavivu kufanya kazi. Sasa mambo hayaendi mpaka kwa watu wenye uchumi. Watu wenye uchumi hao wanalalamika kwamba raia wa kigeni warudishwe. Sasa wale waliokuwa wanaandamana ndio hivyo wameandamana, watu wamewachukua raia wao. Sasa hivi wameanza kulalamika raia warudishwe. Haya, fanyeni kazi sasa. Mlitaka watu waondoke, wawachie South Africa yenu. Watu hujaona watu wengine wana complain wanafanyeje? Haya, wamewaachia. Bana, kuna baadhi ya maeneo South ukifika unaweza ukabaki unashangaa kama hamna watu, yani maduka yamefungwa. Yani maduka yamefungwa. Sasa hao wengine wameona hii sisi hatuwezi kuizoea hii hali. Kwa hiyo wameandamana wakidai raia wale wa kigeni warudishwe. Sasa kwa kutumia tu akili haraka haraka, haya wakirudishwa tayari vurugu kipindi zinatokea, kuna watu walikuwa naiba mali na wanaonyesha kabisa kwamba wamechukua mali, unamrudisha ili aanze tena vipi? Afu South Africa ako kamekuwa ni katabia kanakoendelea. Leo hii wanaweza kusema haya wawarudishe, baada ya miaka miwili tena wanaibuka. Yaani unajua bana, siku zote mtu akishapandwa njaa anaweza akaamua lolote. Anaweza akakuona mtu akiwa ameshiba, anaweza akakuchukulia poa tu, ah, huyu ngoja tuishi naye, ngoja apatwe njaa. Yaani sasa hivi unaona hao wanakomaa raia wa kigeni warudi, ni kwa sababu sasa unakuta wameshiba. Wameshiba, wanaona waje tu. Wakipandwa njaa tena sasa wataanza kuona tena wanaibiwa. Hey, haki ya Mungu. Kuna vitu vingine jamani, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, tusicheke, tuzidi tu kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Waafrika wote ni wamoja. Waafrika wote ni wamoja, tuungane. Na hapa kwenye kombe la dunia tuliona yani South Africa iko inacheza kombe la dunia, hakuna nchi iliyowa support. Hebu fikiria kombe la dunia inacheza South Africa, lakini watu wameshindwa kuisapoti South Africa. Ndio tumefikia kweli huko Afrika. Waafrika sisi hatuko hivyo. Jamani wa South Africa, hebu hiyo roho ya hivyo tuachane nayo, tuungane, Tuwe kitu kimoja, tulijenge bara letu la Afrika. Unajua Afrika imebarikiwa vitu vingi tu. Yaani ukisikia katika mabara yamebarikiwa, South Africa tumebarikiwa vitu vingi. Unaona kama mimi ngozi yangu nyeusi, hii ngozi yangu nyeusi na uwezo wa kuifanya ikawa nyeupe. Ila mzungu hawezi kuifanya ngozi yake ikawa nyeusi. Utajifunza kitu hapo. Jamani, niwakumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo kwa ajili ya kuendelea kupata clip. Twende kwenye klipu namba 4. Klipu namba 4. Sijataka kukuacha mbali, mi siku zote nimekuwa nachukua hadi klipu zile za talent. Unamwona huyo jamaa? Huyo jamaa ni Mwafrika, yuko kwenye nchi za wenzetu huko, lakini ameonyesha talent mpaka watu wamebaki wanashangaa. Unayoiona hapo kaibeba kichwani, hiyo ni TV flat screen. Mtu kabeba flat screen kichwani, nimenyooka hivi na anaendesha baiskeli. Jamani, Waafrika tumejaliwa vipaji. Yaani ukizungumzia Mwafrika, kwanza Mwafrika ashindwi, mpe tu chance Mwafrika. Mpe tu chance Mwafrika ndio utakuja kujua kwamba Waafrika ni genius kiukweli. Na Waafrika siku zote sehemu yoyote ile kuonyesha talenti yake huwa yeye haoni aibu, kama unavyomuona hapo Mwamba. Mi kiukweli clip Mwamba nilimpa saluti sana, kaonyesha kitu ambacho kiukweli ni wachache sana, ila wangekuwa wamefanya wenzetu sasa zile rangi zingine, huyo jamaa angewekwa kwenye rekodi. Unajua kuibeba flat screen kichwani kama hivyo, hiyo ni talent eh. Watu wengi hawawezi vitu kama hivyo. Mimi jamaa nimempa big up, na nikukumbushe tu kwamba nitazidi kuwa nakuletea klipu tofauti tofauti, klipu za talenti, klipu za vichekesho, klipu za kujifunza, klipu zote zile. Yani wewe ndio maana nakumbusha kubonyeza neno subscribe. Vitu ambavyo utakuwa uvipati sehemu nyingine utavipata hapa hapa kwenye Nyafe Nyafe TV. Sasa nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio, na pia endelea kufuatilia vipindi vyangu kwa sababu klipu nyingi sana nimeziposti hapo. Kuna klipu ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani unaweza ukawa klipu ya kwanza umeshaiona, ila endelea tu kuangalia, unaweza kushangaa klipu ya pili hujawahi kuiona na ikakufunza pia. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi naitwa Nyafe Nyafe aka King Fenya. Mimi nasema bye bye.